Fullshangwe TV, habari zaidi.
Elezwa pia mtajadili na kutoa maoni juu ya maeneo yote ya sera ili kuyaboresha, na hilo litakuwa rahisi zaidi endapo mtapitishwa kwenye sera, maudhui makuu ya sera na nini sera inataka nchi yetu ielekee. Na wasihi sasa mlitazame kwa kina swala la tafsiri ya sekta na mtoe maoni kwa weledi na kwa kuzingatia uhalisia wa mazingira ya sasa na ya wakati ujao. Ni sera ya viwanda vidogo na biashara ndogo. Kisera, biashara ndogo ni ipi? Kisera, kiwanda kidogo ni kipi? Ni jukumu letu leo kwenye warsha hii tufikie sehemu tuseme kwa wakati tulionao, tafsiri ya kiwanda kidogo ni hii, tafsiri ya biashara ndogo ni hii, ili huko baadaye tuwe na uelewa wa pamoja. Tunavyosema kiwanda kidogo tuna maana ipi? Mtakubaliana nami kwamba siku chache zilizopita kulikuwa kuna confusion kubwa. Hivi cherehani na fundi cherehani pale barazani akishona ni kiwanda au si kiwanda? Sasa bila kuwa na sera inayotafsiri haya maeneo, hatuwezi kuwa na mwelekeo mmoja kama taifa. Nina imani kwamba mliopo hapa pamoja na mambo mengine mtatoa michango mizuri ambayo itapelekea sasa tuwe na tafsiri ya pamoja na uelewa wa pamoja. Tunavyosema kiwanda kidogo, tunavyosema biashara ndogo, tuna maana ipi? Ndugu washiriki, nawaomba sana mtumie muda wenu vizuri ili tuweze kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli za kiuchumi zilizo bora kupitia sera hii. Ni wanasihi na kuwaomba, leteni uzoefu na ujuzi wenu bila uchoyo ili utumike katika kukuza sekta hii. Tuna wahadhiri hapa, tena wahadhiri waandamizi kutoka katika vyuo vikuu. Tunatarajia sana uzoefu wenu wa kitaaluma utumike katika jambo hili. Lakini tuna wajasiriamali wenye viwanda ambao mko hapa, tunatamani sana uzoefu wenu uchangie kwenye kuimarisha sera hii. Lakini pia tuna taasisi za fedha, taasisi za ushauri, na pia katika ile introduction kuna mtu ametoka kwenye shirikisho la masoko. Nawe pia ushiriki wako kwenye hili ni muhimu na ni adhimu sana katika kuiboresha sera tunayoitengeneza. Ndugu washiriki, tukumbuke kuwa sekta hii ikifanya vizuri, nchi yetu itaweza kujitegemea kimapato na kiajira. Serikali inapenda kuona kuwa nchi haiendelei kuhamisha ajira na mapato ya kodi kwa kuagiza bidhaa zilizoongezwa thamani toka nje ya nchi baada ya kuwapa malighafi tunayoizalisha sisi wenyewe. Ndugu washiriki, malighafi nyingi inaenda nje, inakuwa processed, tunarudishiwa hapa ndani. Na mara zote waziri wa viwanda na biashara amekuwa akituelekeza kwamba tunashindwa kumove kwa sababu tuna consume what we are not producing na tuna produce what we are not consuming. Ifike sehemu tuzalishe tunachokila na tukile kile ambacho tunakizalisha. Mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru washiriki wote wa warsha hii na wale wote waliojitoa na kujitolea kwa hali na mali kufanikisha mapitio ya sera na kuandaa warsha hii. Naomba niwatakie majadiliano yenye tija sambamba na kutanguliza kuwaomba ushirikiano katika utekelezaji wa sera mnayoendelea kuitengeneza. Mimi sio mvivu wa kusoma. Niwaahidi kuyasoma mapendekezo yenu yote mtakayoyajadili leo na kuyafuatilia katika sera inayoandaliwa. Na kwa hakika nitawabana ile secretariat endapo maoni yenu hayatoingizwa, kwa sababu mkishamaliza hatua hii, hatua zinazofuata ni hatua za maamuzi ambayo natakiwa niende nikaisimamie hii sera na kuhakikisha inapita kwa hao waamuzi. Nitasoma kila mtakachokisema.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.